Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Ngwera, ngwera baba ngwera mwana wa Igunda, ngwera wantelekera.
Ngwela, ngwela baba, ngwela mwana wa Igunda, ngwela ntelekela.
Erawe ngwera, ngwera chonde, ngwera natoka ngende, ngwera wantelekera.
Ngwela, ngwela baba, ngwela natoka ngende, ngwela wantelekela.
Ya ngwera, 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 ngwera chonde mizimu, ngwera natoka mbali, ngwera wantelekera.
Ngwela, ngwela baba, ngwela natoka mbali, ngwela wantelekela.
Era we ngwera, ngwera chonde we, ngwera chonde kimbunga, ngwera mwana wa Igunda, ngwera wantelekera.
Ngwela, ngwela baba, ngwela natoka mbali, ngwela wantelekela.
Telekera ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, kimbunga ngwera, kiyamo ngwera, wende ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, ngwera ngwera, akimbunga ngwera, akibebe ngwera, kimande ngwera, akiyamo ngwera, munembago ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, ngwera ngwera, kibebe ngwera, akiyame ngwera, wende ngwera, kiyame ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, ngwera ngwera, akiyame ngwera, akimbunga ngwera, wende ngwera, oh, ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, ngwera ngwera, kimbunga ngwera, wende ngwera, munembago ngwera, akibebe ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, ngwera ngwera, kiyame ngwera, iyame ngwera, wende ngwera, telekera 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 ngwera, ngwera ngwera, kimbunga ngwera, wende ngwera, kiyame ngwera, akiyame ngwera, oh, ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, ngwera ngwera, ngwera ngwera, kimbunga ngwera, kiyame ngwera, wende ngwera, munembago ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, ngwera ngwera, kimbunga ngwera, kiyame ngwera, wende ngwera, kibebe ngwera, munembago ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, ngwera ngwera, kimbunga ngwera, kiyame ngwera, kiyame ngwera, munembago ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, ngwera ngwera, kimbunga ngwera, kiyame ngwera, kimbunga ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, ngwera ngwera, ngwera ngwera, ngwera ngwera, telekera ngwera, telekera ngwera, ngwera ngwera, ngwera ngwera, kimbunga ngwera, munembago ngwera, kiyame ngwera, ngwera ngwera, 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 kiyame ngwera, munembago ngwera, kibebe ngwera, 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 kiyame ngwera, kiyame.
Tulikuwa tunakumbuka asili, ila kuna kitu nataka niwaonyeshe Watanzania au wanadamu wenzangu. Ule mchezo ambao wanaofanyaga wenzetu wanaotuzidi sisi, wanaopaa juu bila ndege. Ina maana kwamba wachawi michezo wanayoifanya. Hapa mbele nimeshika mafuta ya aina mbili. Kuna mafuta ya kuingilia ndani na kuna mafuta ya kusafirishia ndege ya wanga usiku. Ila ambaye anataka siri hii kuitambua anaweza akanitafuta mpaka sehemu nilipo, akaja nikampa siri hii. Ila vile vile kuna usembe ambao anaotumia wanga kwamba anaweza kafika katika mji wa mtu au katika nyumba ya mtu na wao tu kwenda kumchezea mtu au kumchukua mtu kwenda kumfanyisha kazi pasipo yeye mwenyewe kujielewa. Unaweza ukawa na wewe na mwanao ndani au kuna mumeo ndani, mwanga akaja anamchukua mkeo au mumeo. Wewe ambaye unabaki ndani lazima utalala usingizi mzito, hata kama ukitaka kuamka hutaweza kuamka mpaka yule sehemu ambayo anarudishwa. Kwamba vifaa hivi ndo huwaga wanatumia. Kuna kitu wanaita kombora. Mchawi anaweza akapiga kombora ukaona moshi unatoka chini kwenda juu, ukajua akatoweka, kumbe hayupo, ila akaingia ndani, ila kutoweka hajatoweka. Na anapofika ndani kwako anazunguka kitanda chako pande zote nne. Kuna usembe anamwaga ambao unaitwa usembe mmoja unaitwa usembe mkubwa. Ambayo usembe kubwa ndio ile ambayo akimpa mchawi anazungumza mambo yote ambayo anayofanya pasipo yeye kujielewa. Ndio waga usembe anautumia kwamba anapokupulizia anatoka na mtu mpaka akirudi. Kuna usembe unaitwa muopo au kiapo. Ndio ile ya kupulizia fahamu zako zinarudi baada ya robo saa kashaondoka, ndio unastuka ukiamka asubuhi mabega yanauma, mwili unauma. La sivyo kama jeuri sana anaweza kukutoa nje akakulaza nje, ukaamka saa 6 mchana upo uchi, watu wote wanakuona kuja wewe mchawi, kumbe sio mchawi. Basi leo hii nawaibia siri kwamba mshindo huo huwa wanaupigaje. Mafuta haya ndio huwaga wao wanatumia, kwamba kwenye nyumba anapofika wachawi wana mchezo kwamba wanapiga Mshindo kwamba mwanadamu unaona moshi, hata kwenye CD binadamu wanaact sana kama wachawi.
Mm. Mm.
Kwamba upiga ule mshindo unapotoka moshi, unasema yule kayayuka, hajayayuka yule yuko pale pale.
Mm. Mm.
Ila alichofanya yeye pale ni mchezo, umeondoka moshi, umecheza na moshi, anatoka anaenda sehemu yake kufanya kazi.
Mm.
Anaingia kwenye pembe kutumia mmea mmoja unaitwa mama kafa.
Mm.
Vijani vyake ni vidogodogo, ukivigusa vinajibana, vikikaa vinajiachia.
Mm.
Ule usembe wanautengeneza wanausaga. Kuna usembe mwingine ambao wanauchanganya ambao unaitwa mwingalo. Mwingalo huo akiuchanganya, akifika katika pembe ile, akinuizia, akipulizia pembe inafunguka misili ya mlango na anapita na anatoka vile vile.
Mm. Mm.
Ila leo hii nataka niwaibie siri wanadamu kwamba mafuta haya ndio huwaga wanatumia wanga kupiga mshindo, sababu mpaka nafika sehemu hii kuwaibia siri kwamba vitu vingi binadamu wanakumbana navyo wanashindwa kupata majibu.
Mm.
Tuangalie mchezo utakaotokea hapo.
Hii leo kali.
Mchezo huwaga ndo anafanyaga wanga akifika katika mji wa mtu.
Hii inaitwa ya leo kali. Ndani ya kilinge cha fundi Kimbunga.
Mm.
Kumbe wanatufanyaga michezo sio eh?
Hii ni michezo ndo ambao wanafanyaga wao.
Kwa hiyo moto unaunguza kabisa.
Unaunguza, ila utajiuliza, je, moto huu unatokana na nini?
Mm. Mm.
Wakaje wakaje.
Mm.
Kwa sababu hakuna kiberiti wala moto uliowashiwa hapo, ila ni mafuta ambao wenyewe wanajua wanapata wapi.
Mm. Ndio.
Ila kuna siri moja, hakuna mganga asokuwa mchawi.
Mm. Rudia tena hilo swali.
Hakuna mganga asokuwa mchawi, ila mganga uchawi wake sina maana kwamba anazuru watu, hapana, ila uchawi wake yeye kumwopoa mtu, kwa sababu huwezi ukamwopoa binadamu alorogwa pasipo wewe kuwa mchawi, ukachanganya uchawi ndio ukaja kumwopoa ule uchawi aliokuwa nao.
Sio mchawi. Mm. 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 Sawa sawa.
Ala.
Nataka nitoe fursa moja kwa mtu yoyote ambaye anaweza kupata vifaa ambavyo ninavyofanya mimi hapa, nikawasha huu moto,
Mm. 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 Mm.
Unawaka, unaendelea kuwaka.
nikawasha huu moto, ambaye atakayeweza kufanya mchezo huu, sababu mimi nimetembea, nimechunguza sana mpaka nikapata siri ambayo wachawi wanafanyaga hivi mpaka wanaweza kutoweka na kuingia ndani kwa mchezo huu.
Mm. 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 Mm.
Ambaye anaweza kufanya mchezo kama huu aje anitafute sehemu nilipo, kuna 400,000 keshi mezani.
Atakayeweza kuwasha huo moto
Kuwasha huu moto aliowasha hapa.
kungwi upo? Mm?
Nipo naangalia.
Mm.
Tuko tena ndani ya ofisi ya Kimbunga leo, amewasha moto wa wanga na anatangaza rasmi kwamba kama kuna mtu kigangwe kigagula anaweza kuwasha moto aliotuwashia leo Kimbunga, ana 400,000 live bila chenga, aje kuchukua hizo 400,000.
Mm. Mm.
Kama anaweza kuchanganya huo moto na ukatokea moto kama ulivyotokea hapa.
Mm.
Sisi hatuna kiberiti, hatukumkuta na gesi, hatukumkuta na kitu chochote, lakini tumeushuhudia moto unawaka, moto hatari.
Mm. Mm.
Basi leo tupo kwa Kimbunga tena. Kimbunga, kwa hiyo mtu akifika hapa sasa hivi uko tayari kumgaia 400,000?
Nipo tayari kumpa hela.
Basi sawa, basi ndugu zangu wadau, nipo tena leo ndani ya ofisi ya Kimbunga. Jina langu MC Dogodogo, mrembo wa Kusini.
Mm.
Natokea Urithi TV na United Kingdoms of Africa. Leo nipo tena, unaambiwa mila zetu, maisha ya kacha, na mila ndio kila kitu. Na hakuna asiyekuwa na mila. Sasa leo nimemkuta Kimbunga ana mila zake, lakini zinatisha kama njaa. Kimbunga, unatokea mkoa gani? Manake unanitisha hapa mimi.
Mimi natokea Arusha.
Arusha nao wa moto.
Siye kuonaga Wachaga wakawa wa moto kiasi kama hichi.
Mimi sijaona pia. Lakini Magobo Arusha hawakai Wachaga, wakawa Wamburu, Wapare.
Mm. Wapare.
Wengine watu gani?
Wabalabeigi, hey, Wamasai wapo Arusha.
Mm. Wamasai
Sasa wewe ni Mbarabeigi, Masai, nani?
Mimi ni Mpare asilia.
Ala! Wapale kumbe wa moto.
wanaishi milimani kungwi.
We!
Mm. Wanaishi milimani.
Milimani kuna mambo.
Nilishai kufikaga huko Ndungwi huko, sio wanapaita Ndungwi, sio wanapaita wapi huko, naishi milimani huko.
Umeona eh?
Safari yao kidogo hatua.
Basi
Mm. Kwa hiyo we ni Mpare pure ama mchanganyiko?
leo
Maana naona sura yako bwana haijulikani kama wewe ni Mpare.
Mimi niko pande mbili.
wenzangu
Mm.
Mama yangu mimi ni Mpare, baba yangu mimi ni Msomali.
Singa singa.
toba. Singa, kumbe leo tupo na singa.
Singa singa.
Ala! Swadakta. Sasa ndo nakuja hapo milima ya Upare. Kumbe kule milimani kuna dawa.
Mm. Wapare pa kujifunza hapa.
Wanajua mila na desturi.
Yaani kwa Wapare mimi nachokiona kungwi pa kujifunza kwa kimbunga, kwa sababu mi bwana nazurura bwana, nisiseme ukweli, lazima niseme ukweli kungwi.
Hapa.
Ila sijawahi kwenda kwa mganga ambaye ni Mpare au ni Mchaga.
Sema kweli.
Ai, sijawahi kukutana naye kwangu mimi.
Basi umefika sasa.
Kwa sasa kwa kimbunga hapa kuniambia kwamba yeye ni Mpare katokea huko Upareni. Ah, hapa pa kujifunza. Kuna milima kule, kuna vitu vizuri sana. Kuna, unajua kungwi,
Nguvu, tatizo nguvu
nguvu zinapatikana sana kwenye milima. Tukiachia mbali, Nabii Musa aliweza kwenda kuonana na nuru ya Mungu kwenye milima.
sana kwenye milima. Swadakta.
Yesu alienda kwenye milima kufanya ibada na akatokewa na mizimu wakina Elia sijui na kina nani.
Umeona eh? Juu ya mlima
Kwa hiyo kwenye milima kuna nguvu kubwa sana kule inapatikana.
sana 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 sana. Hata hewa nzuri, baridi nzuri inapatikana juu ya milima sana sana, kwa sababu yani ukikaa kule hutasikia joto, utasikia muda wote upepo mzuri, basi madawa ya asili, yani uoto wa asili.
Mm. Mm. Kweli? Mm. Mm.
Mwangalie kimbunga hivi hapo, ukiangalia unaenda kwa mganga unakuta vibuyu vimezunguka, vibuyu 30 70.
Mm. Mm.
Lakini naangalia hapa mimi nina imani kabisa leo kimbunga ana nguvu, kwa sababu hata ukiangalia vitu vyake sio vingi.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo kimbunga, unataka kuniambia huu ndio mkoba wako kabisa, hapa umekamilika
Hapo mkoba wangu hujakamilika.
na hujakamilika?
Mm.
Ila huwaga natembea na zana
Mm.
Okay.
ambao zile zana sehemu yoyote zinakuwa za
Mm.
Zinapiga kazi.
moto.
Za moto.
Hala.
Ina maana kwamba unaweza kubeba mkoba mzima, lakini vifaa ambavyo vinafanya kazi ni vitatu au vinne.
Mm.
Vichache.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Kwa hiyo huwaga nachukua vitu vyangu vya maangamizi.
Ala.
Mm.
Ndio. Kwa hivyo
Kwa hiyo kimbunga, unavyotaka kuniambia kwamba hizi dawa tatu, hebu inyanyue moja baada nyingine kidogo. Hii sitaki tuwatajie siri, irudishe, ichukue na nyingine hiyo na hiyo, sawa, irudishe na hiyo hapo ya tatu, sawa. Kwa hiyo unachotaka kusema kwamba mganga yoyote ambaye atakayeweza kutoa huo moto hapo ambao uliotoa wewe kupitia hizo dawa mbili ambazo sisi tumewaonesha, lakini hatutaki kuwatajia ni aina gani
Naam.
ya dawa
ya dawa ambazo umezitumia. Hiyo ni siri yako wewe mwenyewe binafsi, lakini sisi tumewaonesha kama wana uwezo wakazitafute hizo dawa, lakini kuna 400,000 endapo utapowasha ule moto wa kimbunga.
ya kambi ipo moto wa kimbunga. Kimbunga, leo nimekuja tena ofisini kwako kwa mara ya tatu, mara ya nne, na nikishuhudia unafanya sana kazi hatarishi, kwa sababu nikimuona unamchomoa mtu kitu nasisimka sana. Na leo nimeshuhudia unautoa moto kupitia haya mafuta ambayo mimi sijawahi kuyaona na siyafahamu. Na umesema kimbunga kwamba hizi ni silaha za maangamizi ambazo unaweza ukaenda katika nyumba ya mtu ukakuta labda kitu kinazunguka, pembe au jini au kitu chochote cha hatari, unaweza ukatoa papo hapo.
Mm. Mm.
Hata sasa hivi.
Ala! Magobo, milimani kuna nguvu.
Mm. Mm.
Sababu kubeba vifaa vyote
Mm.
haina maana.
Kuna kauli anasema kwamba ukubwa wa pua singa kamasi.
Sio wingi wa makamasi.
Unaweza kubeba tunguli nyingi lakini unafanya kazi tunguli moja.
Mm.
Moja.
Na sikongopee mtu kafika kilingeni kwa mtu kakuta tunguli 20 30.
Eti
Ukasema hapo ndo sehemu ambayo ninayopona.
kumbe sio.
Mm.
Wengine waga ni mapambo ya kuvutia.
Mm.
Ala. Kwa hiyo mitunguli kibao wameshanga shanga mimi.
Haina maana.
Ala.
Mimi kifaa changu cha kwanza hichi.
Hicho tu.
Kila sehemu lazima niende naye.
Ala.
Wa pili huyo.
Mm.
Kokote hapo nikuta tena nikuta vifaa hivi.
Mm.
Na vinapiga kazi muda wowote.
Au ndio vifaa vya maangamizi.
Mimi nitakupeleka kijijini kwa kina Magobo.
Kijijini kwetu Kongwe.
Ndio.
Mm.
Kwa sababu kama anaweza kutoa mapembe, wewe unafikiri kijijini kwetu hakuna?
Mm. Wapo
Hey, basi twende naye.
tukaeke kambi kijijini kwetu.
Tukaeke kambi, tukasafishe mji wa wazee wetu.
Mm.
Manake unaambiwa jirani yako anayekaa karibu na mama yako au bibi yako ni ndugu yako.
Mm. Mm. Mm.
Kwa tunakwenda kusafisha mji wa mabibi zetu, si ndio?
Mm. Mm.
Alafu pia tunapeleka kumuonyesha kimbunga ana nguvu.
Kongwe si Wazalamu, tunanongwa kwetu.
Si msanga.
Oh, unipeleke tu hivi hivi tu nyumbani, labda kimbunga niweke kidogo jikoni, mi niwive ndo niende, lakini hivi hivi si tunanongwa. Oh, unanitafuta mengine we kiungo.
Ila vile vile wageni wangu nina swali nataka kuwauliza.
Mm.
Haya tuulize.
Ndio.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.